Michezo, vipaji na utalii, safari mpya kwa wanafunzi wa Tanzania. Kuna harakati mpya zinazochochea hamasa ya michezo, utalii pamoja na vipaji miongoni mwa wanafunzi nchini Tanzania. Taasisi ya Cross Border International ina mpango wa kuzindua tamasha kubwa la mashindano ya michezo kwa wanafunzi wa shule za msingi, sekondari na vyuo binafsi, likilenga zaidi ushindani, lakini pia kutengeneza kesho yenye vipaji vilivyolelewa vyema. Uzinduzi rasmi wa tamasha hili katika ngazi ya mkoa wanatarajiwa kufanyika Agasti 16 mwaka 2025, ambapo shule za msingi na sekondari za binafsi zitachuana kwenye michezo kama kuvuta kamba, riadha, kufukuza kuku na kukimbia kwenye magunia. Michezo hii ijapokuwa ni michezo ya asili, ila inabeba uzito wa mila, mshikamano pamoja na utambulisho wetu. Frank Joash, mratibu wa Cross Border International Student Competition, anasema tamasha hili limeandaliwa kwa mikakati kabambe, si tu kukuza michezo bali pia kutangaza vivutio vya utalii vilivyopo ndani ya nchi, kutoka milima ya mashariki hadi fukwe za magharibi.
Kwa hiyo tukaamini pia kwa sababu ni Watanzania, Kenya wameshaanza, ni vyema na sisi tuirudishe ndani ya nchi yetu, tuanze kufanya kimikoa. Nikiwa na maana kwamba tunatarajia kuwa na level tatu za mashindano haya. Level ya kwanza itakuwa ni level ya mkoa, ambako tunakutana kama hivyo mkoa wa Mwanza, tutakutana mkoa wa Arusha, Dodoma, Dar es Salaam na mingine. Lakini level ya pili itakuwa ni ya kitaifa. Ina maana tutakutana mikoa mbalimbali kwa pamoja ili tuweze kushindana. Na level ya tatu itakuwa ni ya kimataifa, ndio kama tulivyoanza sasa. Kwa hiyo utakutana na nchi ya Kenya na Tanzania, tutashindana pale. Ni michezo gani tunaanza kuhusisha kwa upande wa shule za Mwanza? Kwa sababu ndio mara ya kwanza kwa upande wetu huku, tumechagua michezo minne tu ambayo tutaishirikisha. Wa kwanza ni marathon, ina maana tunaita kids marathon, ambao ni kama fun run, lakini watashindana hapo, ambayo itakuwepo kilomita 2.5, kilomita 5 na kilomita 9 kwa walimu na upande wa vyuo vya private. Sasa kwa nini tuna hii mbio ya wanafunzi? Jambo la kwanza kabisa ni masuala ya kiafya. Pamoja na kwamba mwenzangu ameelezea baadhi ya vitu, lakini nitagusia vichache tu kwa sababu baadaye nitatarajia maswali kutoka kwenu kuangalia sehemu gani tunaweza tukaelezea kwa undani zaidi. Kuna swala la kiafya, mtaangalia sasa hivi kuna haya magonjwa ya mlipuko, haya tunasema kwamba yasiyoambukiza. Sasa kwa shule za private ukiangalia watoto wetu hawa wanaondoka nyumbani na gari, wanarudi na gari. Sokoni mzazi ambaye ameendelea kidogo naye wanaenda kwa gari. Sasa tunawajengea vipi uwezo wa kuanza kupenda mazoezi? Kwa tukiwa na program kama hii ya mara kwa mara, ina maana watoto watajijenga kiafya vizuri. Lakini la pili ni masoko. Shule za private zinahitaji zaidi marketing. Kumbuka kuna watu wanakaa Mwanza lakini watoto wao wanasoma Dodoma, wanasoma Dar es Salaam. Tumejipangaje kama mkoa ambao tunaweza tukafanya kitu ambacho watu wakaona kumbe kuna mashule yanafanya vizuri na yako vizuri. Biashara sasa hivi ni masoko. Kwa hiyo tukaona ni jambo jema tukikutana kama wakuu, tukazungumza na wakurugenzi, inakuwa ni sehemu ya marketing kupitia programu hii ya wanafunzi. Jambo lingine la tatu ni ufadhili wa kimasomo. Tumekubaliana na baadhi ya makampuni ambayo yanafanya scholarship, yanatoa scholarship na yanatoa ufadhili wa nje. Tukasema ni jambo jema kama tukikaa pia na walimu walio kwenye mashule ya private waangalie namna gani hizi fursa wanaweza wakazichukua pia kwa upande wao, kwa sababu kuna fursa kwa upande wa wanafunzi, lakini pia kuna fursa kwa upande wa walimu. Tunapokutana na makampuni kama yale, kuna sehemu watahitaji kuzungumza na mkuu wa shule. Kwa mfano, bana, wanafunzi wakipatikana wanaotaka kwenda kusoma nje, kwa sababu wewe ndio unasimamia shule fulani, kuna percent unaweza ukapata. Kuna hii kazi watu wanaifanya hata ambao hawana shule. Yaani wewe unasimamia shule, lakini kuna mtu anapata hela kupitia shule yako wewe. Dar es Salaam wanafanya sana. Kwa hiyo tukaona tupate muda ambao tutakuja tuzungumze vizuri na wakuu wa mashule, waone hii fursa kama sehemu wanaweza wakaitumia pia kama sehemu ya kushare. Lakini lingine ni kutangaza utalii. Tumeshare na serikali baadhi ya vitu. Utaangalia kwamba asilimia kubwa wanaoenda kusoma nje ni watoto waliopita shule za binafsi. Sasa ndani ya Cross Border tuna program ya utalii kwa wanafunzi na walimu, ambapo tunaamini hichi kizazi kikielewa vizuri vivutio vya Tanzania, hao wana nafasi nzuri zaidi ya kutangaza nje utalii tulionao ndani ya Tanzania.
Tunataka kuona Mashindano ambayo yanaleta kichocheo cha afya njema kwa wanafunzi, yawe ni daraja la kuibua na kuendeleza vipaji vya michezo, lakini yawe sehemu ya kujenga nidhamu, ushirikiano na uzalendo miongoni mwa wanafunzi. Liwe ni jukwaa la kutangaza shule binafsi kama taasisi zinazoongoza kukuza vipaji kwa upande wa michezo, lakini pia hata darasani. Mtakubaliana nami kwamba michezo inajenga afya, nidhamu, uvumilivu, lakini pia afya ya akili, ushirikiano wa stadi za jamii, kumbukumbu bora na umakini ndani ya darasa. Kwa wanafunzi wetu wanapokuwa wamepitia hatua hii, tunaamini kwamba wanakuwa wana akili nzuri hasa darasani, lakini pia katika ujenzi wa miili yao. Shule inayoshiriki mashindano haya inajenga taswira chanya kwa taasisi, lakini pia kwa wazazi ambao wamewaletea watoto. Inavutia wanafunzi wapya, inakuwa it's just a marketing strategy ambayo inaweza ikatumika kuweza kutangaza shule yako. Lakini pia inakuwa ni sehemu ya mtandao mpana wa kitaaluma, taasisi na mashindano mengine kwa ajili ya kutangaza vizuri shule zetu.
Jambo hili ambalo limeletwa kwenu kama wakuu wa shule za private ni jambo la muhimu sana, kwa sababu linaenda kulenga maslahi mapana ya shule binafsi. Na sisi kama viongozi wa TAPSHA tulipoletewa jambo hili na viongozi wetu wa juu kuanzia ngazi ya mkoa mpaka ngazi ya wilaya, tulilipokea in a very positive way. Tulilipokea vizuri sana kwa sababu tulijua linaenda kugusa maslahi mapana ya shule binafsi. Na sisi wajibu wetu mkubwa kama viongozi ni kuhakikisha tunaenda kusimamia kikamilifu maslahi ya shule na elimu kwa ujumla.
Sasa hii ni fursa ambayo itamuonesha mtoto wa private aweze kuonesha kipaji chake ili baada ya masomo akapate kipato kingine kupitia kipaji alichonacho. Lakini tukienda mbali zaidi, tumeambiwa kwamba Cross Border International baada ya michezo hii huenda ikapanua wigo wa nchi jirani za Afrika Mashariki zilizomo katika Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kwa hiyo wanafunzi wetu hawa wa shule za private watapata fursa ya kwenda katika nchi hizo kwa ajili ya kubadilishana sasa mawazo na kuangalia wenzao wanapata elimu katika mataifa yale mengine kwa njia zipi.
Tungeomba sasa, kwa sababu amesema ni sekta binafsi, waweze kuchanganya uongozi wa serikali na zile sekta binafsi ili tuweze kufanya jambo hili liende vizuri, kwa sababu unapokuwa unamuona mwenzako wa sekta binafsi pale yuko pale mbele, unapokuwa na jambo ambalo linakutatiza unamuona mara moja, unamweleza na atakujibu kirahisi kuliko unapomfuata mtu wa serikali ambaye anafanya kazi serikalini, yeye hajui zile changamoto unazopitia.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.